Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni. Nimepitia ukurasa wa Instagram wa Official Mick Mark. Anasema nini kimewakuta wekundu wa Msimbazi? Unajua bwana, tangu klabu ya Simba imepata kadi nyekundu ya tatu, jambo hili limekuwa likizungumzwa sana na limewaibua watu wengi, watu wa soka wamekuwa wakilizungumzia sana. Sasa Mick Mark yeye anasema msimu uliopita Simba Sports Club walicheza michezo 30 ya ligi bila kupata kadi yoyote nyekundu. Pia ilikuwa timu ya pili yenye idadi ndogo ya kadi za njano baada ya Yanga, kadi 30. Lakini msimu huu sijui nini kimewapata, mechi za ligi kuu 3, kadi nyekundu 3. Haya, ngoja nipite na comment hapa alafu nitaendelea. Kuna sehemu nyingine tena nimeona hili jambo. Steven anasema upambanaji uongezeke, watu wafike kweli. Well done Simba, nguvu moja. Erasto anasema FVS hiyo inafanya kazi kwa weledi. Mr. Chala anasema hawapo gizani tena. Mato anasema baada ya matumizi ya video tulijua kama tutajua tu nani aliyekuwa anabebwa. Haya, sasa Felix anasema walikuwa wanabebwa. Chidi anasema kwa matumizi ya teknolojia mpya huyajui, kwamba matumizi ya teknolojia mpya huyajui kabisa. Chidi anauliza hivyo. Mwendo akasema ungemaliza kwa kusema ndio timu yenye kadi nyekundu nyingi hadi sasa, kaongeza na emoji za kucheka. Tino akasema walikuwa wanabebwa sana kwenye matukio. Huu sasa ndio mpira wao. Haya, Ching anasema isinge kuwepo VS wangeandamana mpaka kwa viongozi wao, wangetoa matamko mazito kuhusu GSM kama pamoja na VS, lakini jamaa bado alisema atawaandikia bodi. Unadhani mchezo? Musa yeye anasema ndio utambue kwamba kadi zilikuwa chache kwa sababu ya kutojielewa kwa marefa, yaani rafu ya kadi nyekundu anatoa ya njano. Huu mjadala pia umeendelea hapa kwenye huu ukurasa wa Michezo Online TZ, bado naendelea kupita pita mtandaoni. Jambo ambalo linaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na kadi. Haya, michezo yeye anasema Simba wanaikaribia rekodi ya Yanga ya kucheza mechi 49 za ligi bila kupoteza. Mechi ya leo dhidi ya Singida Black Stars ni mechi ya 27 mnyama anacheza bila kupoteza. Zimebaki mechi 22 Simba kuifikia Yanga. Na katika hizo mechi mnyama atakutana na Yanga mara mbili na Azam pia. Haya sasa. Haya da, kwa hiyo 27 ndio unakaribia 49 da, tusome jamani, tusome. Haya, huyu yeye amecheka. Huyu anasema atafungwa na Yanga, usijali. Zuberi anasema Simba atapoteza hata kabla hajakutana na Yanga. Jamani, unapoteza mchezo kabla ya kucheza. Daniel anasema hapotezi na hata wewe mwenyewe. Nyie jamani, huwa mnafikiria nini jamani kuandika komenti zenye ukakasi namna hii? Huyu anasema shule mlienda kusoma au kukua masikio? Maana anasema anasema maana isabati haya ni ngumu. Haya, Rahimu anasema yani mechi bado 22 unasema anakaribia, wakati hapo azifiki mechi 10 anafungwa. Nyie watu. Kipande anasema yani hata ya Azam ya mechi 33 haikaribi ila waandishi wetu. Haya sasa, watu mbona mmenani jamani? Watu wamevurugwa. Nilijua bado mechi moja, kumbe bado mechi kibao. Labda ifike kwa kukutana na Yanga. Ernest anasema hivyo. Lukma anasema Simba mbovu. Mwalimu Nzava anasema kama una cha kuandika kalime jamani. Nyie watu jamani. Ni mtazamo wake ametoa kwa jinsi inavyocheza. Wewe unaona nini kitatokea? Akikutana na Yanga hana tena. Angel anasema sikafungwa juzi tu hapa tarehe 12 kwenye ngao, au hiyo haipo kwenye mahesabu. Jalala akamjibu akamwambia ligi kuu. Itizizu akasema kwamba hizo unbeaten 49 hakuwa anafungwa kwenye michuano mengine.
Bongole Salva akasema ligi pekee. Haya bwana, ni Simba na Yanga, Simba na Yanga. Da! Haya, nitasema nini mimi? Endelea kufuatilia Imba Nasi Radio kwa habari zaidi.